Mtu anaweza kuwa na upako wa aina fulani na asiwe na upako wa eneo jingine, na Mungu amefanya hivi kwa makusudi ili kwamba tufanye kazi kwa ushirikiano. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yako kutambua hili pia kwamba kuna mambo mengine umefanikiwa, mengine hufanikiwi kwa sababu wengine nao wana funguo hizo. Kwa lazima tufanye kazi kama viungo katika mwili wa Kristo. Kama wewe ni mkono, using'ang'ane kwamba unaweza vitu vyote, unajaribu kutembea kwa sarakasi, hutafika mbali. Mwambie mguu, nisogeze nifike pale ili niweze kuokota. Kwa lazima tufanye kazi kwa ushirikiano wa namna hiyo, na ndipo tutafanikiwa. Lakini pia mtu anaweza kuwa na upako lakini hautumii. Wako watu ambao wana upako. Kwa mfano, mtu anaweza akautumia upako wake kukemea mapepo tu na kushindwa kutumia kushinda roho ya umaskini. Kwa hiyo anapoona watu mapepo yamelipuka, anakemea kwa uzito, lakini nyumbani kwake ana matatizo makubwa. Hajawahi hata kuiombea nyumba yake kwa uzito, hajawahi kukemea akiwa nyumbani kwake, hajawahi kukemea roho ya umaskini katika maisha yake, wala hahukumiwi. Anaona ni kawaida tu kutembea kwa umaskini, ila akiona mapepo kwa watu wengine, ingawa ni huduma tuliopewa, hapo anatumia nguvu zake zote, anajitoa kisadaka. Jitahidi kwamba pamoja na kukemea mapepo, kemea na yale yaliyoshika baraka zako. Mimi iliwahi kutokea nikagundua kabisa kwamba, nikamuuliza Mungu na nikagundua kwamba kumbe kuna mapepo yameshika baraka zangu. Hayanigusi mimi, ila yameshika njia zangu za mafanikio. Nilipotambua hilo na kuangusha hizo ngome, nikaona upenyo katika maisha. Kwa lazima katika maisha yetu tuwe tayari tutathmini maisha yetu na wala tusitetee umaskini wetu.